Kuchunga muda, seme tu nazingatia uwepo wa kila aliyokuwepo hapa kwa daraja na mansib alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimuombe Mwenyezi Mungu awape afya njema, lakini awatengenezee mambo yenu, na tukitoka hapa basi turudi salama. Kwa vile nimeambiwa nitoe salamu za kimkoa, na kuna mambo yamekwenda vice versa, basi salamu za kimkoa, nadhani jambo hili hata Sheikh Alhadi wakati yuko mkoani alikuwa anapata tabu nalo, jambo zima la protocol. Ingekuwa kwa bahati nzuri tunauangalia sana ushehe kabla ya ubosi, haya nisingeyasema kama salamu, lakini kuna kitu ubosi kisha na ushehe. Sheikh Jongo nielewe vizuri, Sheikh Ali hapa nisikilize vizuri, Sheikh Isa nisikilize vizuri. Nimewataja nyewe watu watatu wajumbe wa baraza la ulama. Tumsalie Mtume Muhammad. Mufti Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ndio rais wetu Waislamu wa Tanzania, sawa sawa hiyo, na ni mtu mkubwa. Ile kunasibishwa na uongozi pekee yake Uislamu sio jambo dogo, ni jambo kubwa mno. Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Aya mbili zilizosomwa huku zinazohusu Qur'ani na wasemaji wetu wa mwanzo, kakaangu Mbwera na Mziwanda, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Miongoni mwa madululi na mafuhumu ya aya zile kumweka mtu nafasi yake. Kwa sisi tunaofahamu haraka haraka tulokaa madarasani, na kama inavyojulikana Qur'ani lahul maani mauji kama ujil bahari, ina maana nyingi kama wingi wa mawimbi ya bahari. Moja katika maanaze aya hizi mbili, ikiwa hii ya mwisho, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin, funza na inatutaka kila mtu awekwe nafasi yake, mkubwa awe mkubwa, mduchu abaki kuwa mdogo. Anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu sehemu zao. Sasa mimi kimkoa, na hii fikra yangu hii, kuna hichi kilio cha protocol, utaratibu. Tukimtaka mufti Sheikh Yusuf kwa mfano huku Mbweni huku, mwenyewe hana wasiwasi, mtu mzuri, rahimu, mwepesi mwepesi sana, Mwenyezi Mungu amtawilishe umri wake. Lakini ikiwa Sheikh tukaangalia ubosi, basi taratibu ifuatwe. Ingekuwa kule ningependa mnipigie makofi. Wanapiga? Tusipolisema hili litatuchanganya. Ukimtaka mufti Ukumbweni, pita kwa shekhe wa kata, mpelekee barua, yule aje kukagua anapokuja mufti na mipango yote. Akiridhika apeleke barua wilayani. Tuna mwezi mtu wetu, tunamtukuza. Wilaya iridhike, ije mkoani.
Sasa watu wa mkoani ndio wanamwambia bwana mkubwa, watu wa Mbweni wanakutaka. Nipigieni makofi. Tendo cha kwamba shekhe wa mkoa anakuja kukutana na mufti Mbweni, basi na utaratibu ni kumdogesha mufti na kumfanya shekhe wa mkoa ajui kazi. Hii ilikuwa nakutia tabu. Unakwenda pahala bwana, wewe mwenyewe umealikwa, unamkuta huna habari. Nasema huku kwa sababu tuko Mbweni, lakini nashukuru hivi vyombo vya habari vipo hivi, na mwenyewe anasikia kule. Sheikh Rashid yuko, amemwona Rashid hapa? Rashidi wa protocol, karibu hapa. Ndio salamu za mkoa hizo za kikazi kazi kama kiongozi. Ukimtaka mufti huko Kijichi huko, umefahamu Sheikh? Huko Kijichi yupo shekhe wa kata. Niwaambie kitu, ukisikia hii shekhe, hii ni ofisi ya shekhe wa kata, basi ujue ni ofisi ya mufti kule katani, ndo ofisi yake, yule ni mteule wake. Ukisikia hii ni ofisi ya shekhe wa wilaya wilayani, ni ofisi ya mufti wilayani mwenyewe yeye. Na mkoani, hata kama utamuona mtu mweusi kama Walid Alhadi, mwenyewe mufti ofisi ile. Wengine wanasema sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasema maneno ya Ali bin Abi Talib, usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mungu na kupanga mambo yenu. Katika kitu kilichowafanya Waislamu waliotangulia kufanikiwa ni nidhamu ya mipango. Hawakuwa wanakwenda sabahalala. Mufti mtu mkubwa, shehe wa kata hajui mufti anakuja katani. Kwanza kudogesha na kumdharau, kumuona yule shehe wa kata hana mpango wote, na kwa kumdharau yule umemdharau aliyomweka. Sawa sawa ukamwona kuku kukule kampandisha nani? Kuna alompandisha? Kwa mufti ofisi yake ni ile ya shekhe wa kata, ofisi wake ya shehe, ofisi yake ya shekhe wa mkoa. Min ghairi ya kuangalia kuna nani pale, fanya mle ndani yupo mwenyewe. Hawa wote ni wasaidizi wake. Hizi ndio salamu za mkoa, na tarajia zitafuatwa.